Si nikadanganya. Maji moto naweza kusuka vitatu. Lakini kwa mitindo mingine ile simple simple naweza nikasuka 6 au na zaidi kulingana na mitindo yenyewe. Lakini kwa sababu maji ya moto ni nywele ndogo ndogo zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo kwa siku nasuka watatu. Kama nikianza saa 2 mpaka saa 3 za usiku.
Ni mitindo ipi ambayo wago unaona kama hii ni ngumu sana kwako, ambayo inakujia vigumu kidogo? Unaimaliza ndio, lakini kama vile inakuaga kama na vurugu mechi kidogo.
Mitindo mingine ni ile kwamba mteja anakuja kusukwa rasta, labda kama ni yeboyebo, mkia mwingine unaburuza hadi chini. Hiyo ndo mara nyingi inanipa changamoto. Kwa hiyo huyo mteja huwezi kusuka wawili. Unamsuka mmoja tu kuanzia asubuhi hadi jioni.
Okay, naam, mabibi na mabwana, mimi ni Charles Msambia na hii ni Sadi TV. Tumeweka kambi kwenye kilinge cha Binkubwa Charline, haya, ambaye ni msusi mkubwa sana, amejizolea umaarufu mkubwa sana kambini hapa. Bila shaka kwa wale ambao hawamfahamu, wengi wanaweza kumfahamu kwa jina la Nyasa kwenye kijiji hichi cha Kiwani. Bila shaka ni hatari. Kama unavyoona mbele ya kamera yako, anatengeneza vizuri hapa, anaweka kina mama vizuri. Tunataka tupige naye story moja mbili tatu kuhusu kazi yake, ameanza lini na kazi inamkimu vipi mahitaji yake. Bila shaka alianza tokea mwaka gani na mpaka sasa hivi anajivunia kitu gani kutokana na kazi hii. Bila shaka tutamuuliza na changamoto ambazo anazozipitia kwenye shughuli yake hii, na ni mikoa ipi ambayo ashawahi kuitembelea kutokana na kazi yake, ishamtoa wapi na wapi. Kwa ungana na mimi Charles ikiwa na J4J nyuma kamera. Charline, habari ya saizi?
Salama tu za kwako.
Safi sana. Naona unakarabati mtu vizuri sana hapo.
Na mkarabati huyo hapa.
Hapo jumla ni shilingi ngapi hapo kwa kununua hizo rasta na kumsuka?
Yaani jumla kununua na kusuka ni 33 tu.
Sasa.
Unanunua bunda moja 18, unasuka kwa 15.
Okay, tunaanza kabisa mwanzoni. Wengi wangetaka kujua kazi yako ulianza lini? Tuanze kwanza mwanzo.
Yaani kazi yangu ina muda mrefu kidogo, ni kama miaka 13 sasa nafanya hii kazi. Nilianza kusuka nikiwa huko mjini huko, si unajua mjini shule. Ndo nilikoanzia. Japo huku nilitoka nikiwa nasuka za kawaida kawaida tu zile. Lakini huko ndo nilienda kubobea zaidi.
Okay, safi kabisa. Ni nini ambacho kilikusukuma mpaka ukawa unasuka?
Kilichonisukuma tuseme kwa maisha ya mjini ni namna tu ya utafutaji. Nikaona kule siingizi kipato chochote, nikajikita kwenye hii kazi. Ndio ilikuwa inaniingizia kipato, nilikuwa nakula, nafanya kila kitu kwa kazi hii.
Kweli hela ambazo ulikuwa ukizipata zilikuwa zinakimu mahitaji yako kwa pale mjini?
Kwa kweli kwa mazingira ya mjini zilikuwa zinasaidia sana. Ni tofauti na ambavyo kama ningekuwa sina kazi. Zilikuwa zinanisaidia kiasi kikubwa sana sana. Yaani tuseme kwamba zilikuwa zinakidhi mahitaji, japo sio yote.
Ulivyotoka kule ukaja huku, tofauti upi ambao uliuona?
Yaani utofauti uliopo ni kwamba kule hela zinaingia kweli na ni pesa nyingi tu za kutosha. Lakini kule nako pia mahitaji ni mengi. Kila kitu sokoni tofauti na huku kwetu. Kule pesa nyingi, mahitaji mengi. Huku pesa kidogo, mahitaji kidogo pia.
Okay, safi sana. Tuseme kwanza hapo una uwezo wa kumaliza vichwa vingapi kwa siku kutokana na muda ile ambayo unaona kama vile unaiwaisha kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka kama ni simple simple tu naweza nikasuka hata vichwa 6 kwa siku.
Peke yako?
Peke yangu ndio.
Vichwa 6. Unaanza na saa ngapi?
Naanza na saa 2 baada ya kumaliza majukumu ya asubuhi hadi usiku wa saa 3 wanipo mnasuka.
Okay, wangetaka kujua wewe ni mama wa familia watoto ngapi?
Na watoto 4.
Na wote wanasoma.
Wanasoma.
Kwa kazi ndo ambayo inasababisha hadi watoto na unaendesha familia yote vizuri.
Yaani kazi ndo kila kitu kwangu yani. Wanakula, wanavaa kupitia kazi hii.
Vipi baba watoto anasemaje kuhusiana na kazi?
Baba watoto ni mambo mengine hayo. Tutazungumzia siku nyingine labda.
Na comment hiyo. Okay, safi sana. Tukiangalia vizuri hapa naona kama rasta ni nyingi sana. Ni wateja wa aina gani ambao unaowakaribisha hapa siku kwa siku?
Hapa nakaribisha wateja wa aina yote ile, ili mradi anahitaji rasta, weaving, kila kitu kimo humu kulingana na mahitaji ya wateja huku kwetu.
Ni modo ipi ambayo inatoka sana zaidi sana ukiangalia vizuri kutokana na mazingira yao? Kila mtu anataka yebo yebo, sijui ni vingi sana. Wengine wanasema maji ya moto.
Inayotoka zaidi ndo hiyo inaitwa maji ya moto. Maji ya moto ni yebo inakuwa ina maji moto fulani huku ina mawimbi huku nyuma. Hiyo ndo imetrendi sana kwa mazingira yetu hapa kambini.
Safi kabisa. Purukushani zipi ambazo wako unakumbana nazo hapa kutoka kwa wateja?
Yaani mambo yote yanaenda sawa tu, sema labda pale wanapokuja wateja wanakutana wanne, watatu, ambapo sina uwezo wa kuwahudumia wote kwa wakati mmoja. Hiyo ndo changamoto tu ninayoipata humu saluni, lakini mambo yote yanaenda vizuri tu, namshukuru Mungu.
Hakuna ambao washao kutolea maneno yale machafu kutokana na nani na kazi yako hii?
Kunitolea maneno machafu hiyo siwezi nikajua, lakini live hivyo hapana. Kama wanayatoaga wanatoaga huko nje, lakini sijawahi kusikia.
Nilipofika ofisini kwako sijakuta redio, au ndo kila ambacho anachosema tu kwamba saluni za kike huaga hamna redio kutokana na umbea. Vipi imekaaje hapa?
Kwa kweli redio humu hamna kabisa. Kwanza kulingana na mazingira, hizi redio zetu za sola zinahitaji umeme mara kwa mara. Kwa hiyo muda mwingine inakuwa ni changamoto hiyo.
Okay, safi sana. Kutokana na ofisi yako hii, kuna vitu gani ambao unaona kama vile vinapungua, unatamani kuwa na hichi lakini bado fedha hazijakizi, na baadhi ya changamoto zingine ambazo waga unakutana nazo, kama kuna aina za mafuta ambayo unahitaji lakini hayamo, vitu kama hivyo. Ni aina ipi ya vitu ambavyo unavikosa unaona kama vile ni pigo sana kwako?
Changamoto na hiyo pigo unayozungumzia ni kwamba huku kwetu hatuna umeme. Muda mwingine wanakuja wateja wana nywele zinahitaji kuoshwa, anyooshwe ndo nimsuke, lakini hatuna umeme. Yaani hiyo ni changamoto kubwa anayokutana nayo. Unakuta mteja ana nywele zinamba. Tunaenda hivyo kulingana na mazingira yetu, lakini ni vitu ambavyo nimevimiss sana, zikiwemo dryer za kutumia umeme. Nilitamani niwe na seti watu na wachana vizuri, lakini huku kwetu haiwezekani. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni umeme. Ndio unaosumbua, maana kuna nywele zingine ukiziangalia unaona hizi nisingeweza kuzisuka hivi, ningezinyoosha, ningeziosha, nikazinyoosha kwanza. Lakini kwa mazingira yetu hakuna.
Baada ya kuja hapo ukajitegemea, wasusi wenzako nini ambacho waga wanakizungumza, kwa sababu una ule utaratibu wa kwenda kuwafuata wale wa mama mbiele pale nani kwenye wanapokwenda kujifungua hospitalini pale, unakuja yani wewe umejiwekea kilinge nyumbani kwako. Ni tuseme matamshi yapi ambao waga unakumbana nao kutoka kwa wasusi wenzio?
Kwa kweli wasusi wenzangu siwezi nikaongelea vibaya, kwa sababu wengi wao watu tumeelewana tu, naelewana nao vizuri, maana naendaga kusukwa na mimi huko huko kwa wasusi wenzangu. Ni ile tu kwamba tukikutana tunazungumzia tu mambo ya kazi, changamoto sisi wenyewe huko wasusi, lakini hakuna changamoto yoyote ambayo nimewahi kukutana nayo kutoka kwa msusi mwenzangu. Hapana, siwezi nikazungumzia hilo. Tunaishi tu vizuri kwa upendo basi.
Wengi wanasema kwamba huna utaratibu la kutoka kufuata wateja nyumbani, au tuseme akijifungua mzazi ukamfuate kule ukamsuke kule ili atakapotoka atoke amedamsha. Kwa nini unage utaratibu?
Kwa kweli hiyo ni kweli, huwa simfuati mteja nyumbani wala mzazi anapojifungua, kwa sababu mimi nikitoka nikifunga ofisi nakuwa nimefunga, maana hapa ni kama duka. Kwa hiyo mimi nikifunga ofisi yangu naenda huko, watakaohitaji rasta, weaving hawatoipata. Sasa mimi kule najikuta naenda kupata hela ndogo tofauti na hii ambayo mteja angekuja kununua nikapata hela nzuri. Kwa ndio maana nimeshajiwekea masharti kwamba siwezi nikatoka hapa kumfuata mteja nyumbani kwake. Kwa sababu hiyo.
Hivi wavulana na wenyewe wanafika hapa kwa kuweka rasta?
Hapana. Hawafikagi hapa. Japo wapo wanaohitaji lakini huwa siwahudumii.
Kwa nini?
Huwa nimebanana sana na kazi zinazohusiana na mambo ya kike kike.
Kwa hiyo hilo swala vipi unalionaje hapo mbeleni, unafikiriaje kulifanyizia kazi?
Hilo la kutengeneza wanaume. Kama wangekuwepo wanaume wenzao hapa, labda wangekuwa wanatengenezwa, lakini mimi mara nyingi huwa niko busy tu na wanawake. Kwa hiyo siwezi nikamwacha mwanamke amekuja kwa sababu ya mwanaume wa rasta.
Unyanyapaa huo. Au wazilipi sana?
Sio kwamba hazilipi, sio kwamba hazilipi. Yaani labda akija huyo anayehitaji rasta kuziweka hizo rasta namuelekeza tu kwa wavulana wanaofanya kazi vizuri.
Lakini hapa kwangu kama akinikuta na mteja, siwezi kumwacha huyu ili nikamtengeneze huyo mvulana, hapana. Kama labda ningekuwepo na wavulana hapo wanaofanya kazi, wao wangekuwa kwenye kitengo hicho. Maana siwezi peke yangu niguse huku niguse huku, kazi zinakuwa nyingi zimenizidi.
Lakini si wanawake na wenyewe wanafika watatu kwa mkupuo na utaratibu unafanyizia utaratibu.
Ndio wanafika watatu, ndio wanafika watatu. Kwa hiyo tuseme kwamba mimi nimewalenga sana wanawake.
Lakini kazi ya kuwaweka rasta wanaume unaiweza.
Ndio naiweza.
Kuna kitu hapo. Haya bwana, hivi una wanafunzi wangapi?
Kwa kweli hapa sina mwanafunzi. Sina mwanafunzi. Sina mwanafunzi kwa kweli.
Tatizo nini?
Hawajitokezi.
Ila upo tayari kufundisha
Nipo tayari kabisa kuwafundisha, lakini ndio hivyo. Hawajitokezi, sijui kwa nini. Miaka yote hii nimekaa hapa sijawahi kuona kwamba mvulana amekuja kwamba anifundishe kazi. Haipo, sijawahi kuiona kwa kweli. Japo natamani kabisa niwe na wanafunzi na mimi niwafundishe wajue kazi.
hata wasichana?
Unajua mkishakuwa wengi mnakaa mnasaidiana kazi. Utakuwa huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, lakini niko peke yangu. Na siwezi nikaenda na watafuta kwamba njooni huku niwafundishe. Maana kufundishwa kazi ni kitu kinatoka kwenye moyo wa mtu. Awe ana hobi kwanza ya kufanya kile kitu.
Kukosekana kwa wanafunzi hapa ni inakuwia vipi ugumu?
Kukosekana kwa wanafunzi mi naona kawaida tu, lakini kwa mazingira yetu vijana hawana ile amsha ya kujua kazi. Ni tofauti na mazingira ya mjini. Tunajua hapa wote ni watoto wa mama, lakini mjini vijana wengi wamejitegemea. Kwa anajua yeye nifanye nini ili maisha yangu yaweze kuendelea, tofauti na hapa nyumbani.
Ni watu wa design ipi ambao waga ni waga wanafika hapa mara kwa mara kuja kusukwa?
Mabinti, kina mama, yani tuseme kwamba ni wanawake. Wakiwemo mabinti, kina mama, wote wanakuja, watu wa design ndo mara nyingi nawahudumia hapa.
Okay, safi sana. Ndani ya familia au tuseme katika wale watoto ambao umekwenda kujua, wale ambao unao kwa sasa hivi, ni nani ambaye au kuna mtoto mmoja ambaye amebahatika kufuata kipaji kama cha kwako?
Hapana, wanangu bado wadogo, bado wanasoma. Japo wao wanataka wajue hii kazi, lakini mara nyingi nawazuia wasome kwanza. Pesa na shule ni vitu viwili tofauti. Itafikia tu umri wataijua tu vizuri.
Una wavulana wangapi na wakike wangapi?
Ana mvulana mmoja na wakike watatu.
Tumesikia unaitwa Nyasa, uliwahi kujifunga watoto mapacha?
Na mapacha, yani kwamba nina nzao tatu, watoto wanne.
Hongera zako.
Asante.
Watafutaga hao. Okay, safi. Bila shaka mtazamaji umekwenda kusikiliza mengi sana kutoka kwa Binyasa. Ehe, kwa Manyasa hapa. Kwanza ni wawili hao. Wote ni Wanyasa. Wewe sio Nyasa. Meza moja moja. Hongera yako. Okay, bila shaka watu wangetaka kujua hizo nywele zako hizo ni za bandia au vipi? Maana
Hizi ni nywele zangu kabisa, sio za bandia.
Anaonekana vizuri huko. Tutafuata baadaye huko nje. Vuta kwanza. Asema ametupiga.
Oji.
Hey. Aise kweli eh?
Za kwangu hizo.
Na kuna wengine wana Haya bwana. Okay, Charline. Bila shaka tungetaka kujua ni nini ambacho ungeomba wale watazamaji ambao wanaokutazama. Kitu gani ambacho ungewaomba pamoja na wateja wako ambao wanaokufuatilia kupitia Sadi TV?
Mimi nachopenda kuwaambia tu ni wakaribishe tu kwamba karibuni sana, waje wapate huduma nzuri ya kupendeza, ya kuvutia.
Okay.
Wanaotaka kununua mawiving, marasta za kila rangi kama wanavyoona hapo zipo.
Address kwanza. Unifahamu hivyo?
Hapa nyumbani ni 8 kwa 20.
Aha. Okay, safi. Kwa wale ambao wanaotaka watoto wao wawe wajifunze hii kazi, wanaweza wakakupata kupitia kama ni wambali vile kwa namba za simu labda iwarahisishie.
Wanaweza akanipigia simu kupitia namba 076 85 26 49 1.
Ndio tena M-Pesa hiyo.
Ndo ya M-Pesa hiyo hiyo, ndo ya WhatsApp hiyo hiyo.
Okay, bila shaka mtazamaji wa Sadi TV umekwenda kusikiliza mambo mengi sana. Aha. Anayesukwa naye, si utazungumza lakini. Habari.
Nzuri.
Hujambo.
Sijambo.
Kigugumizi mbona? Nywele zinauma.
Lazima kiwe.
Nywele zinakuuma.
Hamna, sijauma.
Huo mtindo unaitwa mtindo gani? Kwamba umekuja kusuka.
Kuboost.
Bipu.
Kubipu.
Kuna mitindo mingine inaitwa bipo.
Ndio.
Hey, ni hatari. Shilingi ngapi hivyo jumla? Kusuka na kununua hizo nywele.
35.
Sasa una hela. Kwani umechagua kuja hapa?
Nimempenda, ni msusi mzuri.
Mpendaki vichwa vyenu hivyo vinaguzwa na wavulana.
Watu ovyo ovyo hamna. Tunatafuta watu wenye sijui majina yao, wale ambao wametrendi.
Wale watu wengine wanakimbia bei.
Hivyo hivyo hata kambini hamna hela, hivyo hivyo tunajikaza hivyo hivyo. Utafanyaje sasa kama kambini, kama wengine wanakimbia bei, utajisuka mwenyewe? Lazima uende kwa msusi.
Yule ambaye ameshauza jina huwa wanapeleka bei kubwa sana, kwa sababu hata akideka mwingine atakuja.
Sema ukapendeza.
Wengine wanakimbia kuja.
Hivyo hivyo tunapambana naye.
Aha.
Mimi sikimbii.
Okay, hebu waambie watu wengine ambao wanatamani kuja kupata huduma hapa. Mwagie sifa mwanadada hapa. Ni dada wa aina gani?
Huyo dada Charlie, huyo mzee wa kubipo. Ya, achana naye. Kichwa kibovu. Yaani akikuweka miguuni mwake, akikugusa tu na mikono yake miwili, acha.
Acha.
Yeye ndio mwisho sasa.
Haya bwana.
Haina mpinzani wake.
Eti eh? Okay, bila shaka Charlene amekwenda kumwajua sifa za kutosha bwana. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho eh? Au kuna mwingine hapa? Hebu geuza hiyo kamera kwanza.
Hapana.
Okay, ulikuwa na mimi Charles Msambia Lengelela nikiwa na J4G nyuma kamera. Asante, bye bye, alamsiki.